Hujambo na karibu tena, na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Nimejiunga na mwenzangu hapa tupo naye studio kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Habari za asubuhi.
Safi tu jamani, mambo safi.
Umeamkaje?
Nakuona una uchovu hatari.
Uchovu asubuhi wa jana.
Pole
Tulikuwa na usiku wa tuzo zetu jana usiku.
Kabisa, usiku ambao umefana.
Na wewe ulikuwepo pale ukizunguka zunguka.
Nilikuwepo kwa kweli, yani nimefurahi kwa sababu jamani, kwanza mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, yaani watu wote walikuwa wanataka kuwaona pale jana walikuwepo. Hilo ni la kwanza. Mwitikio ni mkubwa, Dar es Salaam ilihamia Mlimani City.
Dar es Salaam ilihamia Mlimani City.
Mimi mwenyewe nikasema Lakini kwa kweli kabisa ilikuwa ni nzuri, tumeenjoy, tumejifunza mambo mengi.
Ukasema hutaki kupitwa na jambo.
Kwa Tanzania actually si ni kitu kipya, lakini kwa kweli
Msanii bora wa kike aliibuka ni wenyewe akimuita madamu.
Madam.
Madamu.
Mambo yalikuwa ni moto jana.
Wema Sepetu. Rehema Salum bwana.
Ehe.
Na msanii bora wa kiume aliibuka nani?
Ehe. Kwa jamani, si ulikuwepo?
Anaitwa Gabo. Gabo. Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri kweli jana Mlimani City.
Mambo yalikuwa ni moto, mimi nakwambia jana.
Basi tutakuja kuyazungumzia mambo yalivyokuwepo hapo baadaye katika kipengele cha mada ya siku. Tutakuwa na wageni katika kuangalia kwa mambo hayo ya tamasha la aina yake kufanyika na wapi pa kuangalia ili mwakani paweze kuboreshwa zaidi. Na kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete alisema kwamba lazima tuwekeze kwenye vifaa ili kuweza kuboresha tasnia hii ya filamu.
Kabisa. Alikuwa anakuambia ukipiga unaonekana upande. Baada ya kuonekana mbele unaonekana upande.
Upande. Kwa hiyo picha zinakosa kuwa na ubora.
Ubora.
Basi tutakuja kuyazungumza baadaye na wageni wetu ambao tayari wameshawasili mpaka hivi sasa. Niseme tu ni wasaa huu wa mapitio ya magazeti, na tuanze kupitia magazeti tuliokuwa nayo mkononi na mwenzangu Rehema Salum. Rehema, una magazeti gani hapo?
Mimi na gazeti la Mwananchi jamali, nina Champion pamoja na Tanzania Daima.
Mimi na gazeti la Nipashe na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na gazeti la Habari, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, vile vile na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kwa habari za michezo. Karibu katika mapitio ya magazeti.
Haya, tukianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele, habari ambayo imechukua nafasi inasema Magufuli maskofu asema maskofu wanadi amani umoja. Rais Magufuli na mkewe Mama Janeth wakilakiwa na paroko msaidizi Venus Tegete walipoungana na waumini wengine kwenye misa ya sikukuu ya Pasaka katika kanisa la Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam. Ni habari picha hapa ambayo imechukua nafasi. Maaskofu wawili wawapiga wenzao wa TEC na KKT, wawapinga wenzao wa TEC na KKT. Mdee akamatwa uwanja wa ndege saa 9 usiku. Na tani 24 na nusu za bidhaa zilizoisha muda wake kwa matumizi zateketezwa huko Zanzibar. Na habari nyingine inasema jinsi mtoto aliyeua wa Uingereza alivyopambana kuokoa maisha ya mama yake. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwananchi. Miguna ahofia maisha yake huko Falme za Kiarabu. Na Temesa yaidai ofisi ya RC Tanga shilingi milioni 500. Katika michezo, Singida United yaitia ndimu Yanga ligi kuu. Kilichoiponza Ngorongoro Heroes hiki hapa. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho habari ziko kama hapo unavyoona.
Nikamate gazeti la Nipashe, gazeti mahususi kabisa hili kwa siku hii ya Jumatatu Aprili 2 mwaka 2018. Gazeti hili likijinasibu kuwa ni mwanga wa jamii. Habari kubwa hapa katika gazeti hili ukurasa wa kwanza, KKT wanaopinga waraka ni wajinga, nafuu wajasiriamali bilioni 2 zikigawiwa. Kisa Halima Mdee kudakwa usiku, Magufuli ashukuru maaskofu kardinali. Na habari picha hapa ikimuonesha Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet wakilakiwa na paroko msaidizi Venus Tegete katika misa ya sikukuu ya Pasaka kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam jana. Nigeukie ukurasa huu wa michezo wa gazeti hili la Nipashe.
Simba ni ushindi tu. Yanga ilivyofia tutani Singida. Tishishimbi Martin washindwa kuivusha. Salah avunja rundo la rekodi Liverpool EPL. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe kwa asubuhi hii, ukurasa huu wa kwanza wa habari kubwa, na ukurasa wa mwisho wa michezo muonekano wake ndio huu wa habari za michezo.
Nikishika gazeti la Champion, Jumatatu, Waarabu wa mng'ang'ania Okwi. Hossam ampanga kikosini mwake na vurugu Plim awavaa Yanga Sports, Simba, Yanga Arusha ngumi. CAF yaibeba Yanga kimataifa. Sure Boy asema ubingwa ni wa Simba na Yanga. Mwantika wa Azam FC azima kwa saa 7. Arsenal yashinda mechi 4 mfululizo. Ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele, na Arsenal yashinda mechi 4 mfululizo. Hii pia ni habari ambayo imechukua nafasi katika gazeti hili la Champion kama inavyoonekana hapo.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwanafunzi afia kisimani akichota maji ya kunywa. JPM aimiza amani. Ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kuishi kwa amani na upendo huku wakishiriki ipasavyo katika ujenzi wa taifa. Madiwani, pamba isinunuliwe na ushirika. Askofu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Dr. Alex Malasusa akiwasalimia watoto baada ya kumaliza kwa misa ibada ya sikukuu ya Pasaka katika kanisa la Azania Front jijini Dar es Salaam. Ndo habari picha hiyo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Bombardier ya tatu kutua nchini leo. Singida ya itupa Yanga nje FA. Na ukurasa wa michezo wa gazeti hili, Yanga safari imewakuta, Arsenal yazidi kuipeleka Stoke shimoni. Ninje Ngorongoro Heroes tulizidiwa. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa huu wa kwanza. Na mwisho kabisa wa habari za michezo, muonekano wake ni kama huu hapa.
Nikimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, maaskofu hawajapoa. Show anasema wanaopotosha waraka wetu ni wajinga, mwingine ahoji ukimya kwa watu wanaopotea. Lissu awaambia wasirudi nyuma, asema serikali inawaona wakosoaji wake ni maadui na si wazalendo. Halima Mdee akamatwa airport akiwa mgonjwa, alikuwa akitokea Afrika Kusini kwa matibabu, kuunganishwa na kina Mbowe. Singida United yagwisha Mlumbi na beki alizimia Azam FC apata nafuu Muhimbili. Makachero 12 wa Simba watua Njombe. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kama inavyoonekana hapo.
Haya, nikamate gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Unalikosaje? Mwantika aweka gesi apata nafuu. Simba watikisa Njombe, wawataka mashabiki da Moro, Iringa, Mbeya, Ruvuma kumiminika Njombe. Pujin ailiza Yanga, Yanga yapata mrithi wa Msuva. Chambua Mziba wambariki, wamtaka kutofanya makosa Jangwani. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, Mo Salah apigiwa kura urais Misri. Njia panda, Conte akiri kutofahamu hatima yake Chelsea. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa huu wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ndo kama huu hapa.
Haya.
Haya, nami nimalizie na gazeti la Mwanaspoti, gazeti hili mahususi kabisa na lenyewe kwa habari za michezo. Habari kubwa hapa ni ukweli wa majeraha ya Ngoma, huu hapa. Mzambia Yanga ashtuka, Pujin amzidi ujanja Simba kicheko, Okwi Boko waachiwa taji bara, Morin akakubali yaishe, Haruna Niyonzima bado haamini. Haya, nimalizie ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti. Arsenal yapiga 3-0. Haya, muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, Ni huu hapa ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho ni huu hapa.
Haya Jamali, mimi nilikuwa na Tanzania Daima, nilikuwa na Mwananchi pamoja na Champion kwa siku ya leo.
Nami nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Bingwa, gazeti la Habari Leo, guji la habari, Nipashe, Mwanga wa Jamii. Kwa nukta hii niseme tu hatuna la ziada katika mapitio ya magazeti, na sasa ni mruhusu mwenzangu Rehema Salum kwa mapumziko mafupi, na sasa tutapata na sisi kumeza mate kidogo, na baadaye tutarejea kuendelea na mada ya siku. Asante sana kwa kufuatilia matangazo yetu haya, na bado tunaendelea zaidi na zaidi. Rehema, nikuruhusu sasa kupumzika.
Shukrani Jamali.
Basi.